Anayestahili heshima pekee, mwana wa Mungu aliye hai, ni mfalme, ni Mungu muumbaji. Kama unajisikia vizuri, sijasikia kigelegele kichwa hai, ongeza kigelegele kwa yule atupaye pumzi na uhai. Kwake tunaishi, tunakwenda, tunapumua, wala hakuna anayeishi kwa nafsi yake mwenyewe. Amen. Kwa hiyo naomba nikukaribishe kwenye neno la Mungu saa na majira haya. Hata kama uko mbali, chukua Biblia yako jioni ya leo, na Mungu ana haja na huo moyo, aseme nao. Sema amen. Sema amen. Chukua Biblia yako. Chukua Biblia, fungua ile Zaburi 73, wewe uliye na Biblia, tasoma mstari wa 23 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Maana wajitengao nawe watapotea, umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu, niyahubiri matendo yako yote. Twende tusome Isaya. Fungua Isaya 58. Kama na Biblia naomba napokuambia fungua, fungua. Isaya 58 mstari ule wa 8 na mstari ule mpaka wa 10. Isaya 58 mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Mstari wa 10. Na kama ukimkunjulia mtu mwema njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, kiwi chako kitakuwa kama azuhuri. Haleluya makutano. Kama unasikia sauti hii, niombe punga mikono yako kumpa sifa, heshima na utukufu Mungu wa mbinguni. Jumbe wangu jioni ya leo, kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana. Huku ndio kuokoka. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana. Watu wengi wasema nimeokoka, nampenda Yesu. Ukiangalia njia zake, mwenendo alio nao, mambo anayotenda sio ya Kristo. Huyu mtu hayuko pamoja na Bwana. Ni mwongo, ni mzinzi, ni mwasherati, ni mlogia na mapepo ya utambuzi. Huyu mtu yuko pamoja na hizo nguvu, yuko pamoja na giza, yuko pamoja na matendo ya Ibilisi, maana hayuko pamoja na Bwana. Hata kama mdomoni utasema nimeokoka, kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana. Kama uko pamoja na matendo ya giza, bado hujaokoka. Hata kama upewe Bwana asifiwe, sio kuokoka. Bwana asifiwe. Namna aliye milele aliacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe. Mwanadamu awe pamoja na Bwana, atembee na mapenzi ya Mungu aliye hai, atii sheria ya Bwana, aende kusudi ya Mungu ndani ya moyo wake, atii maagizo ya Bwana ambaye yuko pamoja naye. Wewe mwenyewe ni shahidi, unawaambia na watu nimeokoka. Je, uko pamoja na Bwana? Moyo wako ni shahidi. Bwana bado mwongo, Bwana msengenyaji. Uongo una baba yake ni Ibilisi. Wewe uko pamoja na shetani, ndio maana fanya mambo ya shetani. Haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi wanakuita askofu, Haijalishi wanakuita pasta. Pasta ni Kiingereza, ni sawa na Kisafwa na Kisukuma tu, ni lugha tu. Mungu hayupo kwenye hivyo vyeo, yuko kwenye neno lake. Je, uko pamoja naye? Mbona unayatenda sio yake? Mbona umejaa hila? Geuka mwanadamu, toka kwa ibilisi leo. Toka kwa mwizi huyo hajakuumba. Watu wanaishi na shetani mdomoni, anasema nampenda Yesu na mimi nimeokoka. Kama umeokoka ni kuwa pamoja na Bwana. Mbona unayatenda sio ya Bwana? Mbona una hila? Mbona ni mwizi mla rushwa? Mbona ni mfisadi? Mbona ni mwangaji? Usiku lali kwako kwenye vikao vya wachawi unatoa hoja, na kanisani unaimba tenzi za rohoni. Ikole heri ungetubu leo utoka kwenye uovu ulionao. Toka kwenye uovu mwanadamu. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana. Saa hizi wengi watu, wimbi kubwa, watu nimeokoka, huku ana miungu, hata Mungu hana. Anatembea na maelekezo ya miungu, na kwenye makaburi anaenda kwenda kutoa sala pale, anaenda kuomba eti kwenye mamizimu, na kanisani yupo. Geuka mwanadamu. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana, ni kuishi na mfalme wa wafalme. Tunakula naye, tunalala naye, tunatembea naye, tunaongea naye aliye hai milele. Amesema njooni tusemezane. Ukiwa pamoja naye unaenda kusemezana naye. Wewe ukoje? Mbona uko pamoja na Bwana? Mbona njia zako sio za Bwana? Anasema ile Zaburi 73 22 23, walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume. Tulivyo hivyo, umeshikwa mkono wa kuume na Bwana. Hashiki wazinzi, hashiki wachawi, mkono wake ni mtakatifu. Hashiki wezi, waongo hawezi wakashikwa mkono na Bwana, haiwezekani. Ni mtakatifu. Msingi wa dunia hii ameweka yeye, na mkono wake wa kuume amezitanda mbingu, na huo huo mkono wake anamshika mtu aliyekubali kuwa pamoja naye. Wewe ukoje? Mkono wa Bwana umekushika wewe? Mtu yumo kanisani huko analoga. Ni mambo ya ajabu. Kaoga peupe nje, loga hata mchana, peperuka, maana jehanamu ipo mbele yako na utasalimika usipotubu. Fanya maigizo ujuavyo. Anajiigiza kama kondoo kwa nje, ndani ni mbwa mwitu wakali, wako kinyume na kweli, mejaa hila. Kweli haipo ya Mungu, hayuko pamoja naye, na anajua tenzi za rohoni. Cha kutumaini hayumo kwenye tenzi za rohoni, yumo kwenye neno. Uko pamoja na Bwana? Mbona moyo wako ni shahidi, tena unakushuhudia mwanadamu. Mesema moyo wa mwanadamu unasema kweli. Hata ukiuliza moyo, hivi mimi kweli leo akija Yesu naenda mbinguni? Ambaye yuko pamoja naye haendi mbinguni. Mbingu za watakatifu walio pamoja na Bwana wamejikana kuiambia dunia bye bye, wamejikana kuambia shetani bye bye, wamejikana kuambia waovu no, ni mwiko ndani yangu nikazione mbingu za Baba. Mbona wewe hujajikana? Mbona mbea? Mbona mwongo? Mbona umebeba hila? Mbona una mahasira? Mbona mapepo ya utamuzi? Hujajikana, hauko pamoja na Bwana. Ndio maana anaongea Bwana, Bwana ni mwema, Bwana ananipenda. Mbona hauko pamoja naye kama nakupenda? Tangekuwa ni mume, mnamwambia mume wangu mzuri, uko pamoja na Hawa. Wewe ni kweli unachosema? Wewe ni mwongo na mnafiki. Geuka mwanadamu, leo ipo neema. Acha kudanganywa na ibilisi. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana aliyezitanda mbingu kwa mkono wake wa kuume. Kiwa pamoja naye uko salama roho na mwili. Ndani yake tukiinama Bwana, tunalindwa kushinda kwa dunia hii. Kwa njia ya imani tuko salama. Unaiambia dunia bye bye, siwezi kuwa pamoja na wewe. Watu wako makanisani wanasema na Bwana nampenda, huku wako pamoja na dunia, wako pamoja na miungu. Hutamwona Mungu hivyo. Geuka leo binti, geuka leo mama, acha umbea. Geuka leo baba. Mbona umeumbwa na Mungu unakataa ni kuwa pamoja na Mungu? Watu wanataka wawe pamoja na dini zao, wana vitambulisho vya dini. Mungu hana dini, ana watu, na amemtuma Yesu pamoja naye. Sio kuwa pamoja na dini uko nalewa, uko pamoja na dini uko mzinzi, uko pamoja na dini uko naroga na kurogwa.
Na hilizi umevaa kiunoni, nasali na mimi. Sio kusali, uwe pamoja na Muumbaji. Wewe ukoje? Mbona moyo wako nisaidi? Geuka mwanadamu, toka kwenye uovu, toka kwenye mabaya ulionayo. Yaani sasa hivi tuko kwenye karne mbaya, sio mama wala binti, sio vijana wala baba, wote saizi wanakimbilia kwenda pamoja na shetani. Tena nawaambia kwangu kuna mafanikio. Mtu anaishi kwenye dhambi, eti anaambiwa kuna mafanikio kwenye mauti. Kuna mafanikio, naenda kukupa hiki, naenda kukupa hiki. Wanaenda wote yani kama kumbi kumbi kwa shetani. Hata kama ni mfanyabiashara bila uonga, anaambiwa huwezi ukatokamo. Kweli kweli, adanganye danganye. Wameenda kwa shetani mpaka wanatoa na watoto wao, eti aende kwa shetani apate hela. Ameumba nini huyo fukara? Geuka mwanadamu, yuko aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu. Mwanadamu okolewe, mwanadamu sidanganywe. Salama ya nafsi yako ni kuambatana na Baba mwenye nafsi. Toka kwenye rushwa ulizonazo na ufisadi. Haukuja na kitu, utatoka na kitu. Iba sana, siku ukiondoka roho yako haitaenda na kitu. Alafu mwili wa marehemu anaweka sanda na jeneza, utaripoti kwa mwenye roho. Unajeuri na kiburi na uzima ulionao, na umeazimwa tu wa uzima. Heri ungetubu, acha uovu ulionao. Wanajeuri wanadamu akiwa na pumzi, akipata nafasi ya kuiba anaiba kweli. Nataka niwekeze. Unawekeza hapo, wewe ni mwenyeji, unaondoka siku yoyote usiyoijua. Yaani wewe uelewi ni lini. Siku ikija twende ni kuondoka, hakuna atakayekataa. Hata wewe unaelewa ni wangapi wameondoka, walijiandaa kuondoka. Unajiandaa kwenye wizi, unajiwekeza mali za dhuluma, mali za ufisadi, unajiangamiza ni jehanamu na utaondoka navyo. Yukaria ilo akiingia ndani ya nafsi yako, yeye ndiye salama. Bwana anasema kwake upo utajiri unaodumu. Tena ni mtu akishaenda kwake na utajiri unaodumu, maana yake anaenda kwenye maisha ya raha milele. Wewe ukoje? Utadanganywa shetani mpaka lini? Watu sasa hivi akiiba anaona kama anawekeza, wakati ndiye anaangamia. Amesema wote wanaojitenga na Bwana wataangamizwa. Wote wanaojitenga na Bwana hawawezi kuwa salama. Hata kama shetani anakuambia mambo mengine, mtu anajitenga na Mungu aliyemuumba, anafanya mambo kinyume na Mungu, au shetani anamwambia ndio unaenda kwenye usalama, wekeza kabisa. Kama yuko kazini, anasema hii nafasi itumie, una miaka michache kwenda kustaafu, na miaka nadhani ni yake. Wangapi wamekufa hawajastaafu? Wewe unani? Mungu amekuacha ufanye ufisadi, amekuacha uwe mwizi, amekuacha utengeneze njia zako. Acha njia mbaya mwanadamu, toka kwenye maangamizo ulionayo, toka kwenye mauti hizo. Shetani amedanganya watu na kupindua fahamu zao. Anapoendea uovu anaona kama anaenda kwenye usalama. Hata mchawi anapologa, uchawi unamwambia yani wewe ndio utakuwa tajiri kabisa, wakati uko kwenye maangamizo. Tenda kufanikisha, anakufanikisha fukara huyu, yuko lokapu tena hana msamaha. Anayeongea na wewe huyu hata msamaha hana, yeye ni moto milele. Wewe una nafasi ya kutubu, kuachana naye leo. Uwe pamoja na Bwana, uwe pamoja na Muumbaji, uwe pamoja na mwenye uzima. Ni nani aliyetajiri kama mfalme wa wafalme? Alisema na anga na ikawa, ni yote katika vyote. Ukiwa na yeye kwake kuna utoshelevu Bwana, nafsi zinapata raha. Ni ndani ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni tajiri. Unajua mtu akiamua kwenda kwa Yesu ni kama anaenda kwenye umaskini, kumbe ni anaingia kwenye utajiri tena unaodumu. Tunaonekana kama watu hatuna akili, kumbe tuna akili sana. Panaonekana ni kama mahali ambapo hapana maarifa, kumbe pana maarifa inayodumu, sio muda mchache, ya milele. Lakini angalia shetani anavyokudanganya. Hata mtu akiamua kuokoka anacheka, okoke, wala ukawa na akili, unaonekana kama hauna akili, kumbe zipo sana. Geuka leo, tubu leo. Mwanadamu uko wapi? Hakutafuta baba wa roho leo. Geuka leo, toka kwenye uovu ulionao. Shetani amewaondoa hata wachungaji, wametoka kwa Mungu, wameenda kuwa pamoja na dunia. Wakishika Biblia hii wanasema Bwana ni mwema, Bwana atupenda. Wameondoka kwa Mungu, wako kwenye hela.
Wako kwenye magari, wako kwenye ufahari wa vitu vya dunia hii, wako pamoja na hayo, wametoka kwa Mungu, wameonyesha kana kwamba kuna vitu vya thamani, kumbe wameingia kwenye maangamizo, wako kwenye mauti. Na anapowaambia watu, sababu watu wenyewe mambo ya dunia wanayapenda, hawaelewi. Wamefungwa, wametekwa, wametoka kwa Bwana, wana tai ndefu, wanakola, wanaitwa bishop, lakini wako pamoja na Bwana. Kama unaitwa bishop leo, yeye hana bishop, ana watakatifu. Wanavya wanapiga magoti kama Mungu. Nabii mtume, nabii na iteni sana nabii mtume. Hana nabii wala mtume, ana watakatifu. Wamedanganyana, wametoka kwa Bwana. Utasikia anahubiri hata uzinzi. Watu wamejaa kama kumbikumbi. Humo humo anasema Bwana analeta muujiza. Muujiza unatembea, unatoka wapi? Hayuko pamoja na Bwana kuanzia yeye. Na neno liye milele, yeye ni upendo kwa wanadamu, ana haja na roho yako, usipotee mwanadamu. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana, nafsi yako iwe salama. Hata kama ungekuwa unakaa kwenye solopu, hata kigoda hakipo, ukiwa na Bwana una utajiri unaodumu. Bwana kwake tuko salama, roho na mwili. Dunia yaweza kuniona mshamba, tena nataka dunia nione mimi mshamba, na mimi nimeshakwambia dunia wewe ni mshamba. Niko negative na dunia, maana mtu akiwa pamoja na Bwana hayuko pamoja na dunia. Lazima dunia ione mshamba. So unaona ulio naye uko pamoja na dunia. Kucha kiweka Mungu zanaza kwake ndefu, kopi hizi wanazo zingine wamezifanya hivi. Uko pamoja na hiyo dunia. Siku ukiondoka utaondoka na furushi lako mwanadamu. Ikole dunia inakudanganya leo, mwisho wake ni maangamizo, mwisho wake ni jehanamu. Heri ungetubu leo kurejea kwa Baba wa roho, ukawa salama roho na mwili. Watu wengi wako tu makanisani, wako pamoja na dunia, wamemkana Masihi ndani ya mioyo yao, hawamtaki tena. Wakishika Biblia anasoma na neno, nadhani anasoma neno, kumbe anasoma kila alichokuwa pamoja nacho. Ili neno achukue, unajua yeye alifanya maskini tuwe matajiri, anadhani utajiri wa dunia hii, kumbe ni utajiri wa roho. Ikamuone Mungu. Anaeleza vingine, amepindua neno, wanafanya liwe opposite, kinyume. Kauka mwanadamu, acha kujidanganya nafsi yako. Amesema wengi wako kwenye maangamizo, wengi wanadamu waliojitenga na Bwana ndani ya mioyo wamepotea, wameshika vingine, wana miungu yao. Hata wakikaa, Mungu amesema palipo wawili watatu kwa jina langu nipo, wako kwenye sakosi. Ni jina la Bwana hilo. Sakosi zipo duniani na ifogongo zipo, na Bwana tena analeta ifogongo. Kauka tubu mwanadamu, toka kwenye miungu ulionayo, kauka leo, haiwezi kukuokoa hiyo miungu. Yuko Mwokozi alienda msalabani, mwanadamu aokolewe. Ukimpokea huyo moyoni, unakuwa pamoja na Bwana. Tunatembea naye, tunaishi na mfalme, kutembea kwenye sheria za Bwana. Unajua kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema. Ukiwa na Bwana hauna hila, ndani ya moyo ni mweupe, hauna unafiki. Unachosema mdomoni kimo moyoni. Mtu aliye na Bwana, ambaye yuko pamoja na Bwana, anaongea mdomoni kingine, moyoni kingine. Ni wabeba hila, anatembea na maangamizo, anatembea na jehanamu yake, anatembea na mauti. Na shetani anamwambiaje? Hakuna anayejua, tulia wewe, huyu ama zako ama zake, tena sikucheze. Anaongea mle ndani, aliyemficha sasa yuko pamoja naye, ila mdomoni, hey, we kaka, nilikaa nimekukumbuka. Humu ndani anamotea, na ile ile nguvu inayomotea huyo iko pamoja na yeye, na inaongea naye kama anafanya jambo zuri, wakati ni mauti yako. Geuka, tubu, acha uovu, acha hila ulizo nazo, geuka leo, acha umalaya ulio nao. Mtoto anazaazaa kwa bibi, wana kazi mabibi. Kuna baba mmoja nilikuwa namsaidia siku moja, alikuja kwangu. Nikasema hamna, hawa wanaenda kutafuta huko, wanaleta watoto, mnapokea nyie wote wazinzi. Anaacha katoto tena anaenda kutafuta kengine, wewe unapokeaje? Wewe na yeye wote Mungu anaona ni wazinzi, maana mnashirikiana.
Aka amekaacha kama miaka miwili, atakuja tena kamimba ndi mwanangu, mwanangu. Wewe na huyo wote wazinzi na jehanamu mtaenda. Wewe hujawa salama. Sasa nifanyeje? Si ni mjukuu wangu. Sasa huyo mjukuu amempateje kwa makorongo? Unapokubali wewe taka tafuta kengine. Hivi jamani, kuna mzazi haonyi mabaya, ni mzazi huyo. Yukaria ile aliacha na mbingu ukiwa pamoja naye, mama zinakaa sawa. Bwana, unachukia uovu, unajitenga na mabaya, maana kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Anatujukuu anakoroga mauji sufuria lile afu wenyewe hakutafuta wengine. Paka lini hayo maisha? Paka lini? Akoroge mwenyewe. Nimwambia yule nikasema, yaani baba walikuwa wote na mke wake, yaani ni utakatifu mtoto kumwambia, si umesakasaka mwenyewe kwenye makorongo, chukua vyako kalee mwenyewe. Mimi nilikulea wewe na wewe lea, kila mtu abebe cha kwake. Sio umeamua tafuta kwenye makorongo. Nenda nao huko unakoenda kuzini, kazini na huyu naye. Tuone kama atakuja na mimba nyingine. Umekomesha. Na mzazi anashindwa kuonya hivyo, maana yeye yuko kwenye dhambi. Mjukuu wangu, mjukuu anasema sasa mjukuu atakuwa mtoto. Si anaitwa mjukuu. Wewe ulilewa kwako, ni kama mtalee. Na ndio kanuni ya Mungu. Sasa wewe mama amelea mpaka amekuwa, eti anaanza kufua madaso. Mpaka lini wewe umalaya wanadamu? Tumejinyea twingine tukaputua tunaachia tu. Sio kazi yake. Yukaria ile aliacha zina mbingu, mwanadamu okolewe kiwa pamoja naye, kwake iko salama. Bwana, huwezi kuzaazaa ovyo kama mbwa. Kwake ni salama. Mzazi unaelewa wajibu wako, tena unawajibika mwenyewe na unakuwa naye uliyezaa naye, sio kama hao hivyo ulivyo. Akifokewa tu naenda kwetu, tusibabaishane. Ndio malaya wako kugeuza wanaume kama nguo. Wewe unataka usifokewe unani? Njoo kwa Yesu aondoe mahasira. Utaolewa na malaika, utaoa malaika. Unaoa yule anayekufokea afu wewe na Yesu unasamehe. Na safari inaendelea na ndoa, Bwana anasimama kutengeneza ukishaokoka. Mapepo haya yanaachia yule mume, yanaachia yule mke, maana umeenda kwa mfalme Mwokozi, anaokoa ndoa zetu. Tuko salama ndani yake, tena salama salimini, tukiinama ndani ya Yesu aliye hai, hakuna hata pepo wala chini iliyosimama mbele za huyu mwanaume. Ukiwa pamoja naye, ni mtamu. Haleluya. Amesema wote waliojitenga naye wamepotea, wanatembea na upotevu, wanatembea na miungu, maana wamejitenga na Bwana, hawako pamoja naye. Hawa watu wanakuwa katika roho wamepotea, wako kwingine. Shetani anawatuma kazi zake, kalewe kazini, kavute sigara, kavute bangi. Kwenye majani nakuta wamelala na bangi. Wow. Mwanangu, nipe na wewe hiyo kidogo. Kwenye majani ataanza kuona magari kama yuko Ulaya. Na dini nayo anayofanya ndio hayo. Kwenye majani naona kama naona magari eti. Sisi kabisa zinaibiwa hapo. Kuna mambo ya ajabu. Kauka mwanadamu. Kila pamoja na Bwana tunaongozwa na mashauri yake. Wewe unaongozwa na mashauri ya nani? Kama unaye Bwana, mbona mashauri ya wanadamu? Mbona na mashauri ya waganga? Mbona na mashauri ya ukoo yasiyo salama? Mtu mwenyewe anayetembea na mashauri yake ni mlevi. Unaweza ukampigia simu amelewa typical. Mjomba, nimechoka, nitaka nikuulize hili. Niambie. Anakusumbua. Alitoa mali gani? Njoo nyumbani. Kumbe ni pombe zinakushauri. Rudi nyumbani. Mimi ndio nimesema sasa. Asikusumbue. Kwanza hata ng'ombe hakumalizi. Rudi. Sawa mjomba. Kesho unafunga mavirago. Unanua mavege. Kumbe ni pombe ilikuwa inakushauri ukifika kwanza. Mimi nikwambia uvunje mji. Komesha. Maana una Yesu. Aliye na Yesu anashauriana na mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, Baba wa milele, uweza uko mabegani mwake, mashauri yake hayabadiliki Bwana, yeye anadumu hata milele. Niniko maniko, mashauri yake hayabadiliki, ndani ya mashauri yake upo uzima. Wewe unashauriwa na nani? Anasema mtu aliye pamoja na Bwana anamshika mkono wake wa kuume, alafu anamuongoza na mashauri yake, ili yule mtu awe salama roho na mwili. Wewe unatembea na mashauri ya nani? Hata wewe unajijua.
Akipata shida amechukua simu, shangazi, nitaka niseme na wewe, nina mambo ni shauri. Si ndio shangazi ndio mshauri wako? Wakati huo naye ametoka kutukana na mume, pepo zimeinuka za bibi yake. Nani anayekushauri kwenye kinywa hicho? Yukalia hilo haweza kukoko ukawa salama ndani ya Yesu ni salama salimini. Wanadamu wanatembea na mashauri ya ajabu. Siku moja nilikuwa namshuhudia mtu mmoja wa Mungu, tukampa lifti na baba, tumetoka Buhongwa. Nadhani tumkuta Buhongwa. Sasa unajua bwana, wanawake kuishi nao ni kazi. Unaweza ukakuta unafika hatua amenuna, unaamua upoteze tu, uende kilabuni, upoteze mawazo, upate mashauri mapya. Ndivyo nao ulivyo. Unaenda kilabuni ukakutana na walevi, tupoteze mawazo, wala hakuna suluhisho huko. Nikamwambia wewe okoka tu, salama ni Yesu moyoni. Kwenda kwenye vilabu vya pombe unazozijua zote, huko hakuna mashauri yaliyo salama. Lazima ni kupotezana, maana ni madango ya Ibilisi, na yuko kazini kule kupoteza watu wasimuone Mungu. Geuka mwanadamu, we pamoja na Bwana. Geuka baba, leo iko neema. Geuka binti, toka kwenye hayo ulio nayo. Watu wanatembea na mashauri ya ajabu. Wengine wanatembea na mashauri ya mganga. Yaani mganga ni Mungu kwake. Ameenda kwa mganga, amemwelekeza, ndiye anatembea nayo mganga aliyomwambia. Usiongee na mtu njiani hata salimiana. Mpaka anakofika kwenye safari. Tena afika kwa anaanza kuchimbia madawa. Anadhania anachimbia kwenye ukuta, kumbe ndio yamo ndani ya moyo wake. Utakuwa salama wewe. Umeumbwa na Mungu, unatembea na hayo. Utaokolewa wewe. Wewe umepotea. Funguka leo, fahamu. Na shetani akishampoteza mtu anafunga fahamu, aone kama yuko sawa. Huko amempoteza. Wewe umeumbwa na Mungu, unatembea na maelekezo ya mganga. Mganga ana mashauri ya kufanya nafsi yako ya salama. Anashikilia uhai wako, amekumba. Ni wanadamu wanaokufa kama wewe, kama wanadamu mwingine. Wao hawana uzima ndani ya maelekezo yao. Yako maelekezo yenye uzima kwa wanadamu wote ni ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu. Mwanadamu okolewe, anaokoa waganga, anaokoa wenye majini, anaokoa walevi, anaokoa wazinzi, anaokoa wasomi na wasiosoma, wote wakazione mbingu za Baba wa Roho, maana ni uumbaji wake. Tena kisha tuokoa wote, atuweka level moja, kiburi kwisha. Hata wewe na hela mtu, hakuna kama unavyotembea wewe hivi, unataka usiguse. Akiwa na hela anakuwa na moka za kwenda hivi, asiguse. Yaani kama yeye yuko kwenye namna nyingine wa tofauti. Pepo zima humo. Ni pepo. Kingia yule mwanamume kiburi kwisha. Yaani ungemkuta aliyevaa ndani iliyotoboka, wewe umevaa kiatu kirefu, utamchukulia naye ni wa thamani. Maana yuko Yesu ndani. Uko pamoja naye. Hata ukienda kwake hamna pa kukaa, unakaa alipokaa chini, wala hamna kiburi. Jeuri kwisha. Maana roho ya mwanadamu ina thamani mbele za mwenye roho. Na angalia utu wa nje, yeye anaangalia ile roho kama ni ya thamani, gharama yake ipo duniani. Mwenye nayo yuo ile anaitafuta hiyo roho irejee kwake jioni ya leo, itoke ilikopotea na kuibiwa na Ibilisi. Mtu yeyote aliye pamoja na Bwana anajua uthamani wa mwanadamu ni ile roho. Sio kama wewe ulivyo. Thamani ya mwanadamu anaangalia mwili, awe na gari cruiser. Wote wakifika pale shikamo, hata wakubwa wanasema shikamo kwa mtoto. Yaani anapewa shikamo kwa sababu ana gari cruiser, anapewa heshima kwa sababu ya hela. Mungu hayuko hivyo. Ukiwa pamoja na Mungu, hata kama yuko kwa mguu na ndala imetoboka, ana Yesu ndani yake, unaona ni wa thamani. Mtu aliye ndani ya Yesu anaona ni wa thamani, tena atampa heshima. Mkubwa apewe shikamo yake, sio vitu vyake. Wewe sio hivyo ulivyo. Geuka leo mwanadamu, geuka, okoka leo, toka kwenye uovu ulionao. Masagasaga ya nini? Geuka leo okolewe, toka kwenye giza ulionalo. Unadhani utaishi hapa milele? Tuna muda kitambo tunatoweka, na tutaripoti kwa mwenye roho. Kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa kwamba naam, wewe ni Bwana. Utaenda na hela zilizokupa kiburi. Hata ukihubiri anasema walokole maskini skini hao. Wapi huyu mshamba huyu? Ita mshamba upendavyo. Maana nao ulikokiwa duniani mimi nakuona mshamba. Maana huna ufahamu wa Mungu.
Uko pamoja na Bwana. Ukiniona mshamba sema yes, ndivyo nilivyo. Maji na Bwana moyoni niko salama. Lakini hivyo bila Bwana hujawa salama. Hata kama dunia inakubali, haijakuumba dunia. Toka, toka kwenye dunia mwanadamu. Toka kwenye miungu ulionayo. Hata kanisa la Mungu limetoka kwa Mungu saizi, wameenda duniani. Hawako pamoja na Bwana. Wako kinyume na Kristo ndani ya mioyo yao. Akisimama hivi haongei mwanadamu, nafsi yake ende kwa mwenye nafsi. Ni kwamba pokea gari, unaenda kuinuliwa, kesho yako hujaijua, kesho yako ni nyingine. Bwana ataenda kubariki, atambariki mchawi. Bwana yupo huyo? Bwana mifugo, Bwana shamba, Bwana wa mbingu na nchi hawezi kabariki mzinzi. Baraka ziko kutii neno la Mungu. Ibarikiwe roho kwanza, iache uovu roho, vingine vya nyongeza, vya nyongeza tasipotupa, tukazione mbingu za Baba wa roho, kuishi naye milele na milele. Vya nyongeza sio lazima, ufalme kwanza, vingine atatuzidishia. Wewe ukoje? Geuka, moyo wako ni shahidi. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana, sio sehemu okoka pamoja na miungu. Saa hizi kanisani siku ya Jumapili kama hapo anapanga maandazi na wali. Uone sasa jinsi walivyotoka kwa Mungu wako kwenye biashara kanisani. Hata Yesu alivunja vunja kwa nyumba ya sala akakuta wanafanya nini? Imekuwa pango la wanyang'anyi. Hivyo walivyoingia walokole. Bagia, vitumbua, pipi, Jumapili inauzwa hapo. Kwa wengine wanafanya ibada, wengine wanafanya biashara nje. Si mkauza sokoni? Kwani mzo kwenye hekalu la Bwana? Sikauzeni sokoni, nyinyi hamko kwenye ibada, mko kazini. Nendeni sokoni. Alafu anaambiwa humu sasa, jamani, mtoto anakusumbua, nunua wali huko. Yaani wanauza na wahumu na hao wote wauzaji wote, mpaka madhabahu inauza wali. Kaka, tubu mwanadamu, acha uovu ulio nao, acha miungu ya fedha hiyo mlioiendea, mmepotea. Tubu, geuka leo. Hayuko Mungu anayeabudiwa hivyo. Kwa Mungu wa Israeli mtakatifu mwenye wivu, tukiingia kwake hata mtoto anaelewa tuko mbele za Bwana. Hakuna kelele za njaa, tunalisha roho. Huku ndio kuna uhai wetu. Mwanangu usilie, mtoto anaelewa. Wamepanga mawali. Mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji, unapangiwa zamu. Yaani wewe siku hiyo kama ni kupika makande yaliyokobolewa, unawahi nyumbani, umebewa na kitengo unaenda kupika makande. Hivi wewe umeenda kanisani kupika makande, anasema ndio zamu yako. Mwingine anapika makande yaliyokobolewa, mwingine wali, na nyie idara ya vijana mwana chipisi. Unaenda wapi mwanadamu? Ni wokovu. Ni kuwa na Bwana hapo. Mko pamoja na miungu, miungu ya fedha, miungu ya dunia hii isiyoweza kuokoa nafsi zetu kwa muone Mungu. Ndio hiyo mlioambatana naye. Wanatangaza na matangazo, nunueni wali watoto wasilie ndani. Msije bila hela. Mcheke na kwa wote washika wana hela za kuja kununua wali nyumbani. Kanisani na nyumbani bado wanunue na wali kanisani. Kanisani mmekuja kununua wali. Sinendeni kwa matilie. Yukaria ilo aliacha na mbingu, mwanadamu aokolewe. Akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama. Ukiwa pamoja na Bwana atakuongoza, atakushauri kwenye njia iliyonyoka. Bwana atakushauri. Haya hamna haya. Haya ameshika miungu ya kigeni haya. Kuuza wali kanisani hamna. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Nataka niabudiwe mimi peke yangu. Mmeleta li Mungu lingine. Ili li Mungu halitaruhusiwa kukaa mkiwa pamoja na Mungu. Wewe uko kwenye dini, dini ya kirokole, mna mashauri yenu, mna mambo yenu, kwa Mungu mmetoka. Pana leo iko neema ya Baba huweza kukuokoa mwanadamu kwa salama. Toka kwenye vifungo vya miungu, ugeuke leo, kwake iko salama ya roho na mwili. Amesema wote walioniacha mimi wamepotea. Upotevu ndio huu. Tenza rohoni anaimba. Huyu lazima kitoka kanisani aende kwa mganga tu. Maana hakuna Mungu hapo, kuna miungu ya kutafuta hela. Hakuna Mungu. Lazima humo wazini na kulewa, ila anajificha. Geuka leo. Acha uovu mwanadamu. Rejea kwa Muumbaji. Toka kwenye miungu ulionayo. Toka kwenye sauti za waganga wa kienyeji. Toka leo, yuko Muumbaji. Akikushauri mashauri yake ni salama.
Ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Uweza uko mabegani mwake, ukiwa pamoja na yeye uko salama roho na mwili. Anakuelekeza ili hamna, ili hapana. Sasa umemwacha Bwana, naye anatoa shauri. Si mnatembea na mashauri ya dunia? Ndio hayo. Kanisani, sokoni. Nikutana na mmoja ndio sisemi mawakisi manguo ya kushona makorija, mtu anakuja na begi kanisani, linawekwa begi kona, namaliza ibada, niungishe niungishe na mimi nakabiasha mpendwa, na wewe angalia na hivi nakopesha, Jumapili ndio lete hela kwenye hekalu la sala. Na kule sokoni hamna mavibanda vya kuuza. Sababu tumekuja kuponya roho. Kauka mwanadamu, kauka! Hiyo ni miungu isiyookoa. Ndani ya hiyo miungu hamna salama. Salama ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwanadamu anakuwa salama. Yeye ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele aliye hai milele. Kwake tunakuwa salama salimini. Yaani kanisani ndio kutamanishana vitu. Tunazuia na kuhubiri wengine kama acha tamaa. Umemwona chinga, njoo chinga, unauza nini? Nikopeshe. Acha tamaa. Wenyewe wameleta hapo hapo. Unatoka unakaba, angalia na hivi, kwa angalia tu. Angalia tu, una koneja yako. Ndio ulikuja kanisani kwa ajili ya kufanya biashara. Ni Mungu wa hivyo. Kanisani ndio kuja kumwabudu Mungu pekee. Sina kitu kingine nilichobeba moyo. Nikamwazimisha anayestahili. Leo ni siku ya kumwabudu yeye. Nimuinue, maana siku sita nimefanya kazi. Leo nikamuinua aliye hai, amenilinda wiki nzima. Nimwambie unastahili heshima wewe peke yako, hapana Mungu mwingine. Sibebi biashara tena moyoni. Wote mnakutana wapendwa, twende kwa Baba wa roho leo tumwazimishe, tujue yeye ndio muumbaji, tujue yeye ndiye anastahili sifa. Wiki hii wengine wameondoka duniani, mimi na wewe tupo kwa lipi? Tunafaa kuliko wale maprofesa wanaondoka. Wewe mwenzangu na mimi, hata saba uenda ukufika ulitoka la nne. Umeachwa nini leo? Mungu anakusudi, wacha njia mbaya, ndio kusudi ya kukusanyika. Yeye ni nini kusanyiko? Kauka tubu, acha uovu. Kauka mwanadamu leo. Kuokoka ni kuwa pamoja na Bwana, sio kuwa pamoja na mizimu, sio kuwa pamoja na miungu ya fedha, miungu ya dunia isiyookoa. Tunakuwa pamoja na Mwokozi, tunatembea na mashauri yake, tunatembea na neno lake, tunatembea na kweli yake. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Tunatembea na neno lake ndani ya vibao vya mioyo. Anasema moyoni nimeliweka neno ili Bwana nisikutende dhambi. Tunamtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote, moyoni hamna kingine. Wewe una nini moyoni? Kanisa limekengeuka, kanisa limetoka kwenye njia, kanisa limemwacha Bwana, zimebaki Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa mtumishi, mtumishi wa nani? Mbona hayuko pamoja na Bwana? Mbona uko na miungu? Mtumishi ni mwingi duniani. Mtumishi wa nani huyu mwongo? Mtumishi wa nani huyu mzinzi? Msengenyaji ni mtumishi wa nani? Mchawi anaoga usiku ni mtumishi wa nani huyu? Kauka, tubu leo, kauka, acha njia mbovu. Yuko aliye hai leo. Amesema mtu atakayegeuka kuwa pamoja na Bwana ndipo nuru yake itatokeza kama mwangaza. Mambo aliyokusudia Mungu kwa mtu yataanza kuonekana. Ikishaingia ile nuru ikamwangaza, Mungu anaanza kuweka vya kwake, anaanza kumtumia, maana nuru imemwichilia. Hauko pamoja na Bwana, ataileta nuru kwako, itakuangazia nuru. Una matendo ya giza, uko pamoja na shetani. Shetani wa gizani na anaweka mambo ya giza kwa wanadamu. Nuru huwezi ukaiona. Nuru inawaangazia waliokubali kwa pamoja na Bwana. Hata mtu mwingine ataona yeye, humu nuru imeingia, giza imekimbia tayari, vile vilivyokusudiwa na Mungu vinawekwa ndani mwako. Chemi chemi ya mambo ya uzima yanaanza kutokea, vinaota vitu vinavyooteshwa na Baba wa Roho, maana huyu mtu uko pamoja naye. Wewe ukoje? Geuka leo. Nuru haikosei, haiwezi kaenda kumwangazia mtu ambaye yuko pamoja na Bwana. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Tena amesema nifuate mimi hata kwenda gizani kama. Tayari ile nuru itamwangazia. Wewe ukoje? Mbona hakuna nuru kwako? Mbona haijakuangazia? Mbona hakuna vinavyoota vya Mungu? Hauko pamoja naye.
Geuka leo mwanadamu, geuka leo baba, toka kwenye giza ulionalo, toka kuwa pamoja na huyo mwizi ibilisi. Anatenda kazi ndani ya mioyo, anatembea hivi chini chini. Wewe usemage Bwana asifiwe ili ufanye kazi zangu. Wasikuone wale, ujilinde sana. Asikuone mchungaji, mchungaji hana mbingu. Tembea chini chini. Wewe umeibiwa, umetekwa, umepotea. Hayo tunatembea nayo. Indicate inapiga, huyu sio wa kimbingu huyu. Na nuru haiwezi kumwangazia huyu. Mambo ya Mungu hayatatokea humu, maana hayuko pamoja naye. Tutaiona dunia kwako, tutaona miungu, tutaona chuki, tutaona hila vinaota ambavyo uko pamoja navyo. Giza na giza vinazaa. Geuka jioni ya leo, geuka, inatosha kudanganywa na huyo mwizi. Toka kuwa pamoja na Bwana uwe salama. Yaani watu wengi, wimbi kubwa la watu, Bwana asifiwe, wanapeana ndani hamna Bwana. Wao uko pamoja na Bwana. Hata mioyo yao inawashuhudia kwamba hivi nilivyo sina Mungu. Anaelewa hata yeye. Hata kama shetani anamdanganya hata yeye anaelewa, maana wanadanganyana wote. Anaishi na dhambi. Sasa uko pamoja na Bwana, dhambi inafanya nini? Na Bwana alikuja aondoe dhambi. Ukiwa pamoja naye anakushika kwa mkono wa kuume, anakuongoza kwa mashauri yake, dhambi utatembea nayo. Ukitembea na mashauri ya Bwana, ya shetani hayaingii. Mbona unatembea na mashauri ya shetani? Mashauri ya wanadamu, mashauri ya uovu, kwa sababu hauko pamoja na Bwana. Geuka leo, tubu leo, iko neema, mlango haujafungwa. Geuka mwanadamu leo. Swala sio kuitwa mchungaji. Uko pamoja na nani? Uko pamoja na nani? Je, mashauri unayotembea naye ni ya nani? Mambo unayotenda ni ya nani? Ndugu zangu, kwenye hukumu hakuna vyeo. Kila goti itapigwa mbele zake. Hakuna atakayeenda askofu anaenda na uaskofu amevaa kola, hamna wakola. Nasi zitaenda kwa wenye nasi kila moja, hapo anaenda na lile furushi ya yale aliyoyatenda, yote aliyoyafanya. Hakuna vyeo, wote kule ni kwa Baba wa Roho. Saizi watu wanapeana vyeo, mmoja anakuwa kama Mungu. Hata heshima baada ya kumpa Mungu wanampa mwanadamu. Hapo hamna. Tutakaposimama kwa mwenye roho hakuna kitu kama hicho. Ulipewa heshima na wanadamu, kwa Mungu nasimama wewe na furushi lako, na wote mnakuwa foleni moja, kila mmoja pate ijara. Wewe utakuwa wapi? Na moyo wako ni shahidi. Tobu, geuka leo, acha kudanganywa. Mekaa na hila ndani ya mioyo, anajiekti na kujiigiza, yaani unajiangamiza nafsi yako tu mwenyewe, unajipoteza, unajiua mwenyewe. Yaani mambo unayotembea nayo ndio yanakuua milele. Usimwone Mungu. Geuka leo, madamu pumzi amekuachia mpaka leo, ni neema. Una muda mzuri wa kugeuka. Hata kama mtu ulipanda gari, unadhani kwamba unaenda Dar es Salaam, kumbe umepanda gari, umedanganywa, umepotea. Baada ya kupanda gari na kukata tiketi ya kwenda Dar es Salaam unakoenda, wewe umekata tiketi ya kwenda Iringa. Unapoambiwa umepotea, inatakiwa ushuke kwenye hilo gari, utafute gari nenda Dar es Salaam ndio unakoenda. Sasa umeng'ang'ania kukalia ile gari, utapona kweli? Na huko naeleza umepotea, huko unakoenda sio. Hapa sasa mimi naenda Dar es Salaam, gari inaenda Iringa. Dar es Salaam ungepanda gari ya Dar es Salaam. Tena wameweka na kule Mbeya, mbele kule wameandika Mwanza Dar, Mwanza Iringa, Mwanza Mbeya, Singida Dodoma, si wapi wameandika. Wengine wanaona yaliyoandikwa, hiyo uliyopanda ni lingine, alikupeleki huko. Bwana ni mwema, wote tumeanza safari ya kwenda mbinguni. Gari uliyopanda, hayo unayotenda, huyo ulio pamoja naye hawezi kupeleka mbinguni. Huyo ni wa kuzimu. Hata kama kudanganya, hana mbingu. Yukalie njia na kweli na uzima. Amesema hakuna atakayemwona Baba isipokuwa kwa mimi. Rejea leo, uwe pamoja naye mwanadamu, kiwa pamoja naye siko mbingu za Baba. Tunatembea na mashauri yake, tunatembea na sheria yake. Unakuwa kwenye hiyo njia ya kuziona mbingu. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe. Vizuri kuchukua hatua leo, ni vizuri kugeuka leo. Taka kuwa pamoja na Bwana. Wengi wamedanganywa, Anapokaa kwenye uovu, uovu na mfariji kana kwamba yuko kwenye usalama. Hata wafisadi tena anamwambia na mwenzake, ai, si Mungu ni mwema, amenipa kanafasi na mimi kakuiba. Kumbe ni maangamizo, ni jehanamu tena ya milele. Geuka leo. Jana naona yuko kwenye nafasi ya mafanikio wakati yuko kwenye maangamizo. Funguliwa leo ufahamu. Dhambi ni mauti tu. Dhambi ni jehanamu. Dhambi haina usalama juu ya maisha yako mwanadamu. Hata kama utapenda kuwa pamoja nayo, mwisho wake ni pabaya, mwisho wake ni pachungu, na kila jambo unalotenda lina mwisho, hautayatenda milele. Kwa hiyo kuna nafasi nzuri leo ya kugeuka, kufanya maamuzi sahihi. Fumba macho yako, hata kama uko mbali. Yeye aliyesema nawe jioni leo anaona mioyo yote ya wanadamu, na moyo wako kumesikia na kupokea hili neno, ni vizuri kuliamini na kuliendea, ili wokovu ndiyo uhai na uzima kwa kila mmoja. Tenda kuomba, fumba macho yako. Yupo yeye anayeangalia moyo wa kila mmoja, kupe haja.